Ujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi niruhusu, tumekuwa wiki hii ama siku za hivi karibuni tukiongea kuhusiana na making a decision, na tukawa natambua kwamba samahani, katika maisha life is all about making decisions. Unafanya uamuzi leo, unafanya uamuzi katika hii stage, kesho pia unahitajika kufanya uamuzi mwingine na kadhalika na kadhalika. We make decisions all the time. Kwa hivyo tutafanya maamuzi kila wasaa, na ndiposa basi wakati huu ningependa tuendeleze. Tulijifunza tukapata kujua kwamba life is all about making decisions. Unafanya uamuzi wa kuoa, unafanya uamuzi wa kusoma, unafanya uamuzi wa kuokoka, unafanya uamuzi, kuna maamuzi mengi tu. Unafanya uamuzi wa kuwa mwaminifu. You know, it's a decision you make, alafu you work towards it. Naam, hapo jana tukawa tunajifunza, of course tukaendeleza zaidi, na nilikwambia kwamba tutajitahidi niwezavyo tupate kuendelea zaidi, na tukawa tunatambua kwamba in making decisions tunahitaji pia kusikia sauti ya Mungu. You know, wengi wetu afika mahala ambapo twafanya makosa katika kufanya uamuzi, na kisa na maana ni kwa sababu hatukusikia sauti ya Mungu. Na ombi langu hapo jana likawa ni kwamba may God's voice be audible, ukasikia sauti ya Mungu kiwaziwazi unapofanya uamuzi, ili usifanye maamuzi yasiyo ya busara. Kwa hivyo tuliangazia kwa kirefu jana juzi. Kama ulimiss hatua yoyote katika mafunzo hayo, ningependa kusihi kwamba pote pale ulipo, enenda kwa simu yako, enenda kwa simu yako, hakikisha kwamba umeweza kutafuta ujumbe wetu hapo jana na juzi, ili basi usiachwe nyuma kivyovyote vile. Naam, na kurahisisha mambo ni kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, na click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na click notification bell. Kuna alama kengele kwa hapo chini, just click pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Ukisha subscribe, tafuta ujumbe ambao tuliweka jana na ujumbe wa juzi, basi utapata info yoyote. Na unajua uzuri wa kusubscribe ni kwamba anytime tunapo-upload chochote au tukienenda live kwenye mtandao huu, unakuwa notified through the Gmail account that you gave free of charge. Na hivyo basi ukishafanya hivyo inakutumia mpaka link. Unatumia mpaka link kwamba ukiona yani topic na link, kwambia kwamba kwa channel ya Victor Mandala tumeupload this topic na link yake ndio hii. So ukifeel kwamba you want to learn more about that topic, just click the link, inakupeleka huko, si lazima usearch. Na ukifeel hauhitaji, then unalenga tu. Kwa hivyo maana haina gharama yote, unatulia tu pale. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeweza kusubscribe pale na itakuwa vema zaidi, right? Naam. Na kwa sasa basi, na vile vile kuna wale ambao ungependa kuwa nguzo ya kusupport ministry hii, ungependa kusupport in one way or another. Kwa hivyo popote pale ulipo, iwapo ungependa kusupport pale ili huduma hii zidi kuendelea mbele, nambari ambayo unaweza kutumia ni M-Pesa line, nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Kama mimi vile huwa nasema, na ni maandiko yanasema, si mimi nasema tu, kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo na kuandaa tu mapema, jiandae ili tunapomalizia hakikisha kwamba umetoa sadaka yako. Kile ambacho Bwana ameweka moyoni mwako, however big or small, kile ambacho Bwana ameweka moyoni mwako, ili ibada hii ikapate kuwa complete. Na pia sijui kama ushaisikia maandiko yanasema kwamba usiingie nyumbani mwa Bwana mkono mtupu. Na Waswahili wakasema mkono mtupu haulambwi. Kwa hivyo ni vema hakikisha kwamba una sadaka yako mkononi. Ikifika wakati huo jiandae tu, kama iko kwa labda kwa wherever, kwa bank na kadhalika, hakikisha kwamba umejiandaa ili tutakapofika wakati huo uweze kutoa tukimalizia pale. Kwa hivyo nambari ya simu naweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49.
Kumbuka basi unatuma pale, na hata kama una swali, kuna watu wiki hii nimepata maswali. Kuna mmoja alituma swali kuhusiana na kujenga, kuna mwingine akatuma swali kuhusiana na relationship na kadhalika, na mwingine kuhusu huduma. Kuna mmoja alituma kuhusu huduma, sikumbuki exactly, lakini hata pia kama alituma SMS, ni kumaanisha kwamba huenda hakutaka pia tushiriki sote kwa pamoja. Kwa hivyo nashukuru, kuna yule ambaye niambia nipigie simu, natumai utapiga, na yule ambaye na wengineo. Kwa hivyo kama nilipata swali lako, make sure kuna ile ambayo naangalia naona nasema upige, kwa sababu maybe nikikujibu naweza kuwa nimeelewa vitu tofauti na kile ambacho kwa ground mambo yapo. Kwa hivyo ndiposa basi nafika mahali nikiona huenda na kujibu na sitakujibu kulingana basi na hali ilivyo, huwa nataka tuongee ndio tuelewane zaidi, ndio nikikujibu na kujibu ikiwa kabisa itakusaidia. Kwa hivyo Mungu akusaidie. Kwa hivyo kama una swali au maoni, feel free. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Ni simu, WhatsApp, SMS, sawa. Haya, Mungu akutende wema. Naam. Niruhusu basi tusome tupate kuendeleza zaidi pale tuliachia jana, ila nikuambia kwamba tutajifunza mada ambayo inaendelea, lakini tutajifunza from different situations, kutoka katika hali tofauti tofauti. Na kwa leo basi, of course juzi tulikuwa kwa vitabu. Niruhusu leo tuende katika kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel chapter 16 verse 7 and 8. Ukiweza kwa muda wako anzia verse 1 upate kuelewa pale, alafu tuendelee pale, itakuwa vema zaidi. Kumbuka basi ni kuhusiana na Daudi kuwa anointed kwa mfalme. Kwa hiyo basi Daudi kupakwa mafuta kwa mfalme. Alikuwa anointed kwa mfalme. Kwa hivyo utasoma pale from verse 1 upate kuelewa zaidi. Nusu nisome verse 6 and 7 kwa ajili ya muda wetu. Mstari wa 6. Ikawa walipokuja, alitazama Eliabu akasema, yakini ama yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Naam, kwa Kiingereza nasema kwamba surely the Lord's anointed is before me. Asema hivyo sehemu ya mwisho mstari wa 10 na mstari wa 6. Surely the Lord's anointed is before me. Yani alimwangalia hivi. Mungu amemtuma kwa nyumba ya Yese. Na huyu ni nabii wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtu ambaye husikia na Mungu, huyu ni mtu ambaye huongea na Mungu. Kwa hivyo ametumwa na Mungu kwa anoint one of the sons wa Yese. Lakini akifika pale anaangalia akasema, oh, alipoona huyo mtoto wako akasema, behold the Lord's anointed. Akajua kwamba huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu. Ngoja tusome mstari wa 7. Biblia inasema kwamba lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame samahani. Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Naomba kwamba Bwana zidi kunena nasi, tuongoze kwa yote. Nitumie upendavyo kupitisha neno lako kwa watu wako, maana wewe ni Mungu mkuu unayeweza yote. Roho Mtakatifu, shika usukani na jiachilia kwako tu, ukapate kunitumia upendavyo. Baba, naomba hata Roho Mtakatifu ongezeka zaidi ndani mwangu ninapopungua, nena kunipitia, kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu, amen. Amen. Asante. Nashukuru kwa ajili ya neno letu la leo, ama neno la Mungu siku hii ya leo. Na nikawa natazama mtumishi wa Mungu ambaye an anointed, niruhusu niseme hivyo, an anointed man of God. I'm talking about prophet. I'm talking about mtu ambaye huongea na Mungu. Lakini la kustajabisha ni kwamba amemuona mtoto wa Yese, Eliab, akafika mahali akasema, behold. Yani kwa akili yake akasema, hapa hata sina, siendi si waste time. Hii si ya waste time. Round 1, yule wa kwanza. Na nikiangalia naona vile amejenga, vile ako sawa. Akakemewa immediately na Mungu. Akamwambia, mstari wake wa 7. Akamwambia, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake. Kiingereza inasema kwamba, but the Lord said unto Samuel, look not on his countenance or on the height or his stature, because I have refused him. Yani usiangalie vile ambavyo amejenga, ameunga, ako sawa. Na ndipo sababu naangalia na tupata kutazama kwamba mara nyingi kama wanadamu ni mara ngapi ambapo tumefanya mistakes kwa kuangalia tu mtu na muangalia kwa nje. Wangapi ambao wamekataa waume wao, kumbe ni mtu ambaye Mungu alikuwa amekusudia awe mume wako, Lakini ukamkataa, ukaona kwamba huyu nikimwangalia vile anakaa, anakaa kuchapa. Wangapi ambao wamekataa wake zao? Naona huyu mwanamke hapana, huyu ni prayer request. Wangapi ambao wamekataa kazi, job opportunity ilitokea, lakini ukaona kwa hii kampuni, ukaona hii hapana, ukakataa. Kumbe hapo ndio Mungu alikuwa. Ni wangapi ambao mtu umekataa kusikia sauti ya Mungu? Amekwambia jenga kanisa, fungua kanisa, umekataa, tunataka tuliwe na simba nini? Sio simba bali samaki, tumezwe na samaki nini? Kwa hivyo napoangalia pale napata kutambua kwamba kuna watu ambao tumefika mahali kwa kuangalia kimo cha nje, kwa kutazama tu tumefanya mistakes. Na Mungu akamkemea, akamwambia kwamba mimi sitazami kwa nje, naangalia moyo. Wangapi wetu ambao sasa hivi we are regretting because of the decisions that we made. Kisa na maana we were so judgmental, tuliangalia kwa nje tukakosa kujua kwamba Mungu anaangalia kwa ndani. Wangapi wetu? Naam, umeokoka ndio, umesema umeomba ndio, lakini wangapi wetu? Na nikawa natambua kwamba kumbe unaweza kuwa so much anointed na ukafanya mistake. Kumbe unaweza kuwa una mchungaji wako ambaye hutumika ni nabii, lakini bado akafanya mistake. Naongea kuhusu Samueli, mtu ambaye alikuwa anaongea na Mungu, anasikia sauti ya Mungu, anaielewa sauti ya Mungu, lakini akaenda akafanya mistake mpaka anakemewa. Namwambia wewe, wacha hizo, sio huyo. Wacha kusend signals ambazo haziko. Anakataza, sio huyo. Na anakataza nani? Mtu ambaye wanaongea na Mungu. Na kweli alijua pia hii sauti ni ya Mungu yenye anamkataza. No, anakanywa mara moja. Kwa hivyo nahisi kuambia asubuhi ya leo kwamba sometimes kuna watu ambao tunaweza tukawaamini sana, tukajua kwamba huyu akisema kabisa amesema. Let me tell you, let us not put our trust in men. Wanadamu wanaweza akabadilika, wanadamu wanaweza akakosea, lakini Mungu pekee hawezi akakosea. Mwangalie nabii ametumwa, alafu ameenda pale amechemsha mpaka Mungu mwenyewe anamwambia wewe, hapana, si kutuma kufanya hivyo. Unajua kuna watu ambao tunafanya vitu mpaka hata Mungu mwenyewe anashindwa, nani alikutuma? Mungu amekutuma ufanye huduma fulani, fanya mambo fulani. Unafanya vitu mpaka anajiuliza ni nani aliyekutuma? You know, kwa mtumie tu mfano. Mifano ni mingi tu, lakini naangalia mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, mhubiri, ambao umefika mahali Mungu alikuita na akakutuma, lakini umefika mahali kwa sababu ya tamaa za pesa, kwa sababu ya whatever, whichever reason uko nayo, umepotoka, unaanza kufanya vitu kwa njia ambazo si za kiungu. Unauzia watu vitu, unawadanganya, unaingia kwa uganga, umevaa mairisi kwa mwili ili basi watu ukiinua mkono hivi watu wanaanguka chini, wanadhani uwepo wa Mungu, kumbe sio. Ni wangapi wetu mpaka Mungu anashindwa, kai, mimi ndio nilimpaka mafuta huyu, mimi ndio nilimchagua huyu. Yaani hata Mungu mwenyewe anasema mimi ndio nilikutuma, anajiuliza. Na saa hizo anajiuliza hivi kwa sababu kile ambacho unafanya hata Mungu mwenyewe anashangaa, what is this? Maana si kutuma kufanya hicho. Kuna wale walipeleka biashara kanisani, Mungu aliwararua, Yesu aliwashughulikia kwa sababu amepeleka biashara kanisa, anashindwa, mimi ndio niliwatuma. Kwa hivyo nikiangalia pale nahisi kuambia kwamba unaweza kuwa umepakwa mafuta, unaweza kuwa umetumika na Mungu miaka 50, unaweza kuwa wajuana, unajua sauti yake na lugha yake, lakini nakwambia unaweza ukafanya mistake. Despite the fact hiyo kwamba unaweza kuwa na hivyo vyote, lakini nikumbushe kwamba unaweza ukafanya mistake. In short, namaanisha hivi, usijiaminie tu wewe mwenyewe. Let us put our trust in him, the creator of heaven and earth. He will never fail. Kuna watu wanaweza katufail, wakasema kulinyesha nikakosa kupita, wakafika mahali wakasema nilikosa fedha na kadhalika, wakafika mahali wakasema hapana, nimechange mind. Kuna vitu vingi tu wanadamu wanaweza kasema, lakini nahisi kuambia hivi, wacha tuweke tumaini letu kwake Mungu, maana ni yeye tu aliyetuumba, ni yeye anayeweza yote. Unajua, ninaposoma, ninapoangalia pale, mtu mmoja akasema you can be anointed but not see right. You can also be anointed but usione vyema. Usiamini macho yako tu, usiamini akili zako tu, usiamini mawazo yako, usiamini hivyo hivyo tu, usiamini hivyo hivyo tu. Unapoangalia pale, wacha tuweke imani yetu kwake Mungu.
Tukiweka kwa wanadamu tutachemsha, tutaisha. Kwa hivyo popote pale ulipo, sijui ni lipi ambalo ulikuwa unawazia, unaweka mpango na mikakati. Kuweka mipango si vibaya. The Bible says a man plans but God directs. It means it is our duty, it is our work kufika mahali kupanga. Ni majukumu yetu, tunahitaji kupanga, lakini wacha tumwachie Mungu atuongoze. Kwako wewe ambaye uko pahali ambapo mambo yamekusonga hayaendi vizuri, wacha tu Mungu akusaidie, maana ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo wacha Mungu tu, wacha Mungu tu akusaidie. Wakati mwingi tuweze nenda kwa akili zetu, lakini hatuwezi. Na mwangalia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anasikia sauti ya Mungu, lakini amefika mahali anasema ndio huyu kabisa. Ameona fisika, ameona huyu mtu amejenga, ako vipi, akasema kabisa mpako mafuta ndio huyo. Mungu akasema huyo nimemkataa. Alifika mahali akaona kunazidi kuwa kubaya. Ilibidi Mungu mwenyewe akamwelekeza, akamsaidia, akamwambia no, wacha wakuje. Wakakuja mwingine, mwingine, akagundua hakuna, akashindwa kwani. Akauliza hakuna mwingine. Kwa hivyo nahisi kuambia siku ya leo kwamba usiweke trust yako kwa wanadamu. Usijitrust mwenyewe kwamba you are 100% perfect. Ni Mungu ambaye anatusaidia. Ombi langu kwako popote pale ulipo ni kwamba wacha msaada wa Mungu ukakufikie. Kama nabii ametumwa na Mungu, kumaanisha kwamba amesikia sauti ya Mungu ikimtuma, alikosea, akaenda akadhania visivyo. Nahisi kuambia kwamba nawe pia usijiaminie hivyo, mwamini Mungu. In everything through prayer and supplication let your request be made known to God. Kwa vyovyote vile pia mahitaji yako yajulikane, yani chochote unachokihitaji kijulikane na Mungu, na Mungu atakuelekeza, atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naona muda wetu, tuendeleze zaidi hapo kesho pana majaliwa Mungu. Na nakumbusha kwamba you can be anointed, you can be a man who hears God but still make a mistake. Why? Mengi zaidi yapo hapo. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, na nikumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Yesterday morning kuna mtu mmoja aliona ametuma sadaka yake, na unaweza hakikisha kwamba ili tuenende pale kwa pamoja, ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo toa sadaka zako, itakuwa vema zaidi. Kumbuka nambari ambayo unaweza kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Naam, vile vile kama una swali ama una maoni ama una mahitaji ya maombi na chochote kile ambacho kipenda kujuzana nami, feel free kutumia nambari hiyo. Unaweza ukapiga, tuma SMS, tuma WhatsApp na kadhalika, na upige simu, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nambari ndio hiyo 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, alafu click notification bell. Kuna alama kengele hapa chini na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Hakikisha kwamba umesubscribe, itakuwa vema zaidi. Nimalize kwa kusema kwamba you can be anointed, the chosen one of God, but still make a mistake, but still not see right. Ukose kuona vema. You can be, but kwa nini basi fike mahali ukose kuona vema ama kufanya uamuzi ulio mwema? Mengi zaidi yapate hapa. Ni kwenye Himizo, nami VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Subscribe, God bless you, support huduma hii, and bye bye. Shalom, love you.